Na mtoto wake. Before ulikuwa unawaponda sana na sasa hivi unaonekana uko nao tena. What happened?
Katika maisha ndio watu mnifue. Mimi siji wewe kukusema wewe una tabia mbaya kwa kukuonea. Mimi ni kukusema una tabia mbaya ukiziacha. Kwa nini nisiwe balozi wa kusema umeziacha? Yaani wewe leo nikisema wewe una tabia mbaya, unatembea na wanaume za watu, ukaacha. Mimi nisiposema watu wataendelea kujua wewe una tabia.
Mbaya, okay.
Umeshanipata? Ila mimi nikisema jamani ameacha, maana yake nitakuwa nimekujengea brand yako zaidi. Of course nyuma walikuwa na mapungufu, wameacha, wamenyoka, wanakwenda kanisani, wanafanya kazi, wametulia, wameacha machafu. Kwa nini nisinadi, nisiwaambie watu wameacha? Mnataka watu waendelee kujua hawa watu wana changamoto, hawa watu wachafu, hawa watu wabaya. Sasa itakuwa sasa sio Mwijaku yule ambaye anafundisha jamii. Sijui umenielewa?
Hapo tunakuelewa.
Sio Mwijaku yule ambaye anafundisha jamii. Mimi natakiwa nifundishe jamii. Ninapokukosoa wewe, unatembea na wanaume za watu, wewe ukiacha, mimi huyo nataka nije niseme kwa wewe umeacha, ili iwe heshima kwako na kwangu pia. Kajala ndio nilikuwa namsema, Paula ndio nilikuwa namsema, wameacha hayo maujinga, mauchafu. Sasa hivi wametulia, wanafanya kazi zao, wanamwabudu Mungu, wanaishi vizuri, wanakaa, hawana shida na mtu. Kwa nini nisiseme kama hawa sasa hivi jamani wamenyoka? Wewe unajua kama Kajala anainuka usiku na kusali? Unajua kama Paula anapiga goti usiku anamwombea mamake? Unajua kama Paula shughuli anayoifanya akiwaambia fanya appearance, akiwaambia njoo ukae kwenye video, kwa nini pesa anampa mamake? Wewe unajua kama Kajala anawajali ndugu zake na wadogo zake nyuma? Unalijua hilo?
Hapana.
Lazima tuseme amerudi, amekuwa mtu sasa. Sasa watu waliona kwa sababu nilikuwa namkandia Kajala wakati anafanya vitu vibovu, ameacha, niendelee kumkandia. Sio binadamu.
Mwijaku uko very positive. Hongera sana.
Sio binadamu. Mtu akiacha mnyoche. Mara ngapi namsifiaga Mwambino? Mwambino ni mchafu kwa wanawake, lakini kwenye swala la uwekezaji ana akili. Mara ngapi namsifia Mwambino kwenye uwekezaji unajua, lakini kwenye wanawake ni mchafu. Haliko wazi. Sio unaficha ficha, yani dubwasha liko wazi kabisa. Kwa hiyo mimi Kajala amenyoka.
Amenyoka sana.
Siku hizi havai nguo za mtumba kama zamani. Zamani alikuwa anakwenda kwenye shughuli anavaa nguo za mtumba. Kajala havai nguo ya mtumba. Anavaa nguo anajistiri. Kajala ndio mwanamke pekee anayevaa nguo ya heshima. Kajala ndio mwanamke pekee anajua hapa nivae nini, hapa nisivae nini. Paula anakutana naye anakuamkia shikamoo kaka.
Zamani alikuwa kusalimia.
Alikuwa ananiambia mambo. Sasa hivi ananiambia shikamoo anko. Shikamoo kaka. Sasa utakataa kumsifia mtu kama huyo?
Mwijaku, asante sana.
Nakushukuru sana.